Si watu wengi wanafahamu kuwa kinywaji hiki maarufu duniani kilianzishwa na kijana kutoka familia duni kabisa, lakini pia si Mwingereza wala mtu kutoka bara la Ulaya, ni mtu kutoka kwa kina Ong-Bak nchini Thailand. Mwaka 2016, taarifa zilisambaa kuwa kinywaji hiki kinatengenezwa kutoka kwenye shahawa za nyati. Ni kinywaji cha Red Bull. Je, taarifa hizi ni za kweli? Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Salehe Hamis, naenda kukufahamisha mengi kuhusiana na kinywaji hiki. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mwanzilishi huyu anatambulika kwa jina la Chaleo Yoovidhya, raia wa Thailand mwenye asili ya China. Alizaliwa mnamo mwaka 1923 katika familia ya kimaskini kabisa ya wazazi waliokuwa wakulima na wafugaji wa bata. Kutokana na ugumu wa maisha, alilazimika kuacha shule ili angalau atafute kitu cha kufanya ili kuongeza kipato. Chaleo alisaidia wazazi wake shughuli mbalimbali za ukulima, lakini baadaye aliamua kusafiri hadi mji mkuu wa Thailand, na huko ndiko alikogundua kinywaji kilichokuja kuteka soko la dunia hadi hivi sasa, na kinywaji hicho si kingine ni Red Bull Energy Drink. Chaleo akiwa na kaka yake mkubwa waliamua kutoka ndani ya mji wao mdogo na kuamua kukimbilia mjini Bangkok ili kutafuta maisha. Walikuwa wakifanya kazi mbalimbali ili mradi tu wapate pesa na kujikimu. Baadaye wakapata kazi ya kuuza madawa ya binadamu katika moja ya makampuni makubwa jijini Bangkok. Wakiwa watu wa kutafuta masoko kwa ajili ya kampuni hiyo, Chaleo alikuwa akijipatia pesa kidogo kidogo na alikuwa akiweka akiba. Historia inaonyesha kuwa Chaleo alivutiwa sana na biashara ya madawa hadi ikafikia hatua akaingia katika biashara hiyo, na kwa kuwa alielewa vizuri ikakua kwa kasi, na baadaye akafungua kampuni yake binafsi. Kampuni hiyo iliitwa TC Pharmaceuticals na ilianzishwa katika miaka 1960 ikilenga kuzalisha na kuuza dawa za asili nchini Thailand. Wakati huo tasnia ya dawa nchini Thailand ilikuwa bado changa, hivyo dawa nyingi za tiba zilikuwa zikitoka nje ya nchi. Hivyo kwa kuwa aliwahi kufanya kazi ya masoko kwenye baadhi ya makampuni makubwa, ilikuwa rahisi kwake kukuza biashara yake. Baada ya muda, kampuni ya TC Pharmaceuticals ilipanuka na kufika maeneo mbalimbali. Chaleo alianza kuzalisha bidhaa nyingine nyingi zinazohusiana na dawa. Hii inajumuisha vipodozi na bidhaa za aina hiyo. Kampuni hiyo ilimpa faida kubwa sana kiasi kwamba akaamua kuingia kwenye biashara ya vinywaji, na hapa ndipo alipokuja na kinywaji kilichoitwa Krating Daeng, ambayo katika lugha ya Kithailand ina maana ng'ombe mwekundu. Na uzinduzi huu ulifanyika mwaka 1976. Kinywaji hiki kilimpa mafanikio makubwa sana Chaleo. Licha ya mafanikio yake katika tasnia nyingine, Chaleo aliendelea kujihusisha na kampuni yake ya TC Pharmaceuticals, na kampuni hiyo inaendelea kufanya kazi hadi leo ikitengeneza bidhaa mbalimbali za asili nchini Thailand. Krating Daeng kilikuwa ni kinywaji cha kuongeza nguvu, yani energy drink, kilichowalenga watu wa chini, hasa wafanyakazi wa viwandani waliokuwa wakifanya shughuli nzito na ngumu. Kinywaji hiki kilitengenezwa maalum kwa ajili yao kwa lengo la kuwaongezea nguvu ili wafanye kazi kwa muda mrefu bila kuchoka. Madereva taksi na wa magari makubwa pia walianza kutumia kinywaji hiki nchini Thailand na kikaanza kupata umaarufu mkubwa. Wakulima na wafanyakazi wengine walianza matumizi ya kinywaji hiki na kufanya mauzo yakaongezeka maradufu. Krating Daeng iliwavutia wengi, sio wenyeji tu, bali hata wageni waliokuwa wakiingia nchini Thailand. Mnamo mwaka 1984, wakati wa safari yake ya kibiashara huko Asia, mfanyabiashara Dietrich Mateschitz alikutana na kinywaji cha Krating Daeng, kinywaji kilichokuwa maarufu sana wakati huo Thailand. Akavutiwa nacho sana, lakini pia akaona fursa katika kinywaji hicho, hivyo akaamua kufanya ubia na Chaleo. Wakakubaliana kubadilisha fomula ya kinywaji kilichopo na kuunda chapa mpya ya kinywaji hicho cha kuongeza nguvu maalum kwa ajili ya soko la magharibi. Na hapa ndipo kinywaji cha kuongeza nguvu cha Red Bull kikazinduliwa rasmi nchini Austria siku ya tarehe 1 April mwaka 1987, yaani sikukuu ya wajinga.
Mfanyabiashara Dietrich alikuwa mzoefu wa biashara mbalimbali za kimataifa, hivyo alitumia uzoefu wake kukitangaza kinywaji hiki kila kona ya dunia. Kwa kuwa alipenda michezo mbalimbali, alifadhili michezo hiyo na kinywaji cha Red Bull kikawa kikitangazwa katika michezo hiyo. Wanamichezo mbalimbali wakiwemo wanariadha na hata wale walioshiriki kwenye mashindano ya magari walianza kukitumia kinywaji hiki sehemu tofauti tofauti huko Ulaya. Mnamo mwaka 1996, Red Bull ilianza kufanya kazi nchini Marekani. Ilizidi kukua na kuongeza watumiaji sehemu tofauti tofauti za dunia. Takwimu zinaonyesha kuwa makopo zaidi ya bilioni 100 ya Red Bull yashauzwa duniani kote tangu kuanzishwa kwa kinywaji hicho, huku mauzo ya mwaka mmoja ikikadiriwa kuwa ni makopo bilioni 11.5, na hiyo ni kwa hesabu za mwaka 2022. Red Bull inaaminika kuwa kinywaji pekee cha kuongeza nguvu chenye mauzo makubwa sana kuliko vinywaji vingine. Hata hivyo, mchango wa Dietrich hautasahaulika katika mafanikio ya kinywaji cha Red Bull. Mtu huyu alizaliwa mwaka 1944 huko nchini Austria, akasomea biashara katika chuo kikuu cha uchumi na biashara kilichopo huko Vienna kabla ya kufanya kazi na kampuni ya Unilever pamoja na Blendax ambayo ni kampuni ya Ujerumani ya dawa ya meno. Mtu huyu alifariki tarehe 22 Oktoba mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 78, na hii ni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Hapo mwanzo nilikugusia kuhusiana na kinywaji hiki kutengenezwa kutoka kwenye shahawa za nyati. Mwaka 2016 kulikuwa na picha iliyosambaa mtandaoni huku akionyesha bull, yani nyati, akiwa anaandaliwa kukamuliwa shahawa. Katika picha zilizosambaa yalionekana maneno katika kopo ya Red Bull yakionyesha kiungo kilichoitwa taurin, na watu wakadai kuwa neno hilo linamaanisha kiungo ambacho ni shahawa za nyati. Baada ya muda kupita, taarifa hizi zikawa kubwa duniani, ikawabidi Red Bull wenyewe kukanusha taarifa hizo na kueleza kuwa neno taurin limetokana na neno la Kigiriki yani taurus ambalo linamaanisha nyati. Hivyo kama wewe ni mpenzi wa Red Bull, usiogope, haujanywa shahawa za nyati. Licha ya mafanikio yake makubwa, kinywaji cha Red Bull kimekumbana na ukosoaji mbalimbali hadi kufikia hatua baadhi ya nchi zikazuia matumizi yake. Kwa mfano, Ufaransa imepiga marufuku uuzaji wa vinywaji kama Red Bull kwa watoto, na nchi nyingine ni pamoja na Norway, Denmark pamoja na Lithuania. Miongoni mwa hoja zinazoibua utata na kuleta ukosoaji juu ya kinywaji hichi cha Red Bull ni pamoja na wasiwasi kuwa kinywaji hiki si salama kwa afya. Baadhi ya tafiti zimependekeza kuwa utumiaji wa vinywaji vya kuongeza nguvu kama vile Red Bull sio salama kabisa, kwani inaweza kusababisha matatizo ya kiafya kama vile mapigo ya moyo kwenda mbio ambayo yanaweza kusababisha shinikizo la damu na hata mshtuko wa moyo. Zaidi ya hayo, kumekuwa na ripoti za watu kupata athari mbaya baada ya kutumia vinywaji vya Red Bull. Hata hivyo, kumekuwa na ripoti za watu kupata athari mbaya za kiafya kama vile kifafa na kuishiwa kuona vizuri kutokana na matumizi ya kinywaji kama Red Bull. Jambo lingine linalosababisha watu kukosoa kinywaji hiki ni kuwa kinywaji cha Red Bull kina kiasi kikubwa cha caffeine. Inatajwa kuwa kopo moja lina miligramu 80 za caffeine. Baadhi ya wataalamu wa afya wameeleza wasiwasi wao juu ya kiwango cha caffeine katika vinywaji hivi na kudai kuwa huathiri afya za watumiaji wanaotumia makopo mengi kwa wakati mmoja. Hata hivyo, licha ya ukosoaji huo, kampuni ya Red Bull imeshikilia msimamo wake kuwa bidhaa zake ni salama. Imeonya matumizi kupita kiasi na matumizi kwa watoto hayafai hata mara moja. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi, napatikana Instagram kwa jina hilo. Nitafute na uniambie umependa nini kwenye video hii, au unaweza kuniambia ni video gani unahitaji. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.